Bwana bwana bwana, kama ambavyo nimekuambia mimi sita sita wala sitaacha kukuambia kile ambacho napaswa kukujulisha. Kazi yangu ni moja tu, kukuambia nini ambacho kinaendelea kuandaliwa kuelekea siku ya kipekee, mtanange wa kipekee kati ya Primary Queens na Nursery Ladies hapa Fountain Gate Academy, na bila shaka siku zinazidi kusogea. Ni Ijumaa ya wiki hii ambapo kutakuwa na mtanange huu kama ishara ya upendo ikiendelea kusherehesha mwezi huu wa pili ambao ni mwezi wa wapendanao. Huyu pia ni miongoni mwa Nursery Ladies ambaye naye anapata nafasi ya kujumuika na sisi kuweza kuzungumza mawili matatu kuelekea siku ile ambayo hakika kila mmoja anatamani kuiona, lakini bila shaka hata wewe mpenzi mtazamaji umetamani kuiona. Yeye anasema yeye ni Mayele wa Nursery Ladies. Nimpe nafasi aweze kutusalimia, atuambie amejiandaaje kuelekea mtanange ule. Madam, habari?
Salama, habari yako?
Salama. Mpenzi mtazamaji anatamani kujua majina yako, lakini pia namba ngapi utacheza siku hiyo?
Kwa majina anaitwa Ashura Rajabu Ntando.
Ndio.
Siku hiyo ya Ijumaa nitacheza namba 9. Mimi ni Fiston Kalala Mayele.
Kwa kuna mtu anachezea goli za kutosha.
Yaani wajipange. Yaani
Umejiandaa kupiga goli kama ngapi?
4 tu zinawatosha.
Okay. Na bila shaka watu wangetamani kujua, ungetamani watu waje kwa kiasi gani, waje kuona nini ambacho mmekiandaa ninyi kama Nursery Ladies kuwakabili Primary Queens.
Mimi nawakaribisha waje kwa wingi sana, maana siku hiyo mtanange utakuwa yani siwezi hata kujisa kuelezea, lakini siku hiyo wajipange. Tuko vizuri Nursery Ladies.
Itakuwa ni patashika na ngozi itaweza kuchanika.
Patashika nguo kuchanika.
Utayaweza madamu?
Niko vizuri sana.
Mna mazoezi humo?
Yaani tuko vizuri sana.
Mimi niseme nini? Niseme tu kwamba hayo ndiyo ambayo wameweza kuyaandaa na bila shaka utaweza kuyashuhudia moja kwa moja kama ambavyo Waswahili wamekuwa wakisema basi havina muda bwana, na bila shaka muda umekwisha, wakati umefika. Tusogee wote kwa pamoja Ijumaa ndani ya wiki hii, mtanange mkali kati ya Primary Queens na Nursery Ladies. Asante na karibu tena.